Anyway, time is money, money is makangability. Sasa kwa sisi wasomi hatutaki kupoteza muda. Kwa yote ambayo tumeyafanya kuna vitu nimenoti, lakini kuna kitu kimoja nilisahau kuuliza. Hivi yule baba mkwe wako anaitwa nani? Maana tu nasikia anaitwa Mzee Side, Mzee Side. Yule mzee anaitwa nani? Nataka majina yake kamili. Eti time is money, money yenyewe iko wapi sasa? Nachoona hapo hamna lolote. Ni akili mbovu, ni kichwa kimejaa mafi tu. Iwe afande Kibinda, hebu connect your mouse. Yaani ufunge huo mdomo wako, si unanielewa? Usiropoke ropoke nikiwa nafanya hii investigation yangu. Sawa, uchunguzi wangu mimi ni wa kisomi. Yaani toka naanza tu unaropoka unaropoka unaropoka. Afande Kibinda, au ukosefu wa elimu unakusumbua eh?
Eti connect your mouse.
Ehe, na wewe binti Komwe, unaropoka nini? Kwanza umeelewa hata nilichokisema au unarudia rudia tu ili uonekane na wewe mjuaji? Unataka kuniletea ujuaji afande msomi? Acha kuropoka ropoka, jibu swali nilokuuliza mwanzo, mengine achana nayo sawa? Kumbe ndio maana unakomwe.
Niwe na komwe nisiwe na komwe haikuhusu. Kifupi tu na wewe ni nyumbu kama nyumbu mengine. Huna elimu yoyote. Uhaya tu unakutesa wewe na sifa zako.
Iwe tena ukiguzia Wahaya unagusa taifa jingine, si unanielewa? Yaani ni mara mia ukadiri na mimi tu, mimi kama mimi, lakini ukigusa Wahaya hapo umegusa dunia nyingine, si unanielewa wewe Chakomwe? Yaani binti ni vizuri umelitambua hilo. Yaani huyu hana lolote, ni uhaya tu unamutesa huyu. Si umemsikia mwenyewe anaposema sijui oh, umezungumzia Wahaya si dunia nyingine. Hana usomi wowote. Yaani alipo hapo ni ujinga tu na upoyoyo ndio umemjaa kichwani. Hana lolote. Yaani Kibinda, you are crossing cats. Yaani hapo nimemaanisha umevuka mipaka. Hata nikutafsirie usije ukasema baadaye nimekutukana sawa. Unaniinterfere kwenye interrogation yangu na nikitoka hapa ni lazima niongee na chifu nimwambie ikiwezekana wa kueliminate. Yani wa kuinvolve, wa kudiscount, wa kutoe kabisa. Yaani hata ungejua chifu alivyo hapendi vibaraka. Yaani hata ukienda kujipendekeza, anakujua vizuri wewe mpenda sifa, akili huna, unafanya mambo kwa pupa kwa kutokufikiria. Si ni pala tulikuwa wote alikuwa na kusimanga anasema umeenda au huna ulichokifanya, mzee umemkosa. Sasa hivi unajifanya wewe ujipeleke kwa chifu. Tena unaenda uone akuwasie moto. Anyway, ili itanitoa mishipa. Nilikuuliza yule baba mkwe wako anajulikana kama mzee nani, mzee Side sijui. Sasa nilikuwa nataka nipate majina yake mawili kamili.
Anaitwa Mzee Nzige Ibenya Saidi.
Chonka. Yaani kumbe jina lenyewe kama mzizi sijui ya magimbi. Yaani nimeshinda umesema nini ngazi nzige nini Ibenya nini Saidi mwisho nini?
Sasa unavyoshangaa hivyo na kuniuliza sijui kwa nini. Kwani mimi ni mzazi wake au? Mimi si nimekwambia tu jina lake na ulifahamu kama mkwe wake. Sasa unavyoshangaa sijui nini majini ya si mizizi ya magibi. Anaitwa Mzee Nzige Ibenya Saidi.
Wewe binti, unapoongea uwe na nukta sawa, unaongea na msomi. Usinivokee hapo, unaongea na vitu viwili. Unaongea na serikali, unaongea na elimu. Si unanielewa? Kwa sasa unapoongea uwe na step, jina ni baya kama mizizi ya magimbi. Huo kwani ni uongo, si ni ukweli? Hata kama sijui wewe unasema sio mzazi wake sijui nini, ungekuwa na elimu ungemkomboa mwenzako. Si mngemtafutia jina la maana baba mkwe wako au wote ni wale wale tu, lakini anyway, inaweza kaa lack of education, hamna kitu.
Yaani huyu mhaya huyu ana bahati tu ni polisi kwa kweli.
Usinitolee macho utafikiri taa za sola. Si uongee, umeshasikia afande kasema zimebakia dakika 2. Bado unaanza kunitolea macho. Zungumza chap chap, kama ni ushauri ongea, kama huna cha chochote cha msingi bora tu ufutike hapa.
Yaani jitu bado limefungwa, bado linaleta kiburi. Yaani hili jamaa langu halijitambui kabisa. Sasa kwa mfano na mimi niamue niondoke hapa kwa hasira. Nimekuja kwa ajili ya kutoa msaada, bado naona unaanza kunisimanga tena hapa. Kwa nikiondoka sasa faida kwa nani?
Yaani hata kama ukiondoka Kimwaga, kwani mimi nilikuita? Si ukielele wako na hiyo rangi yako nyeusi. Umekuja mwenyewe hapa, basi uje ongee mambo ya msingi. Lakini wewe umefika umeanza kunisimanga. Mara oh, sijui nini na nini uliniambia. Uliniambia sasa hivi atasaidia nini? Sasa hivi utakuwa useme mpango kwamba tunafanya hivi, tufanye namna ili sisi tutoke humu. Hata kama ni mahojiano tu tunakuja tunaripoti, lakini sio tulale huku huku.
Sasa unataka nije tu hapa nijifanye kama zoba zoba tu kwamba kilicho ambacho kukifanya nisikiseme. Wewe si ulipuuza mambo nilivyokuambia. Ungefuata hapa tusingekuwa hapa. Mambo mengine yanakuwa yaendi, nafika kule naanza yani mpaka najishtukia, yani rafiki yangu unakuwa huna akili kinamna hii. Manake nini sasa?
Kimwaga, mtumia akili ndugu yangu. Umeambiwa una dakika 2 hapo, lakini bado tunaniletea giza tuone rangi yako nyeusi. Uongee pointi ya msingi. So ongee mambo ya msingi sasa. Dakika 2 zikiisha Kimwaga hapa, huna ambacho cha msingi ambacho chakuwa kimekuleta hapa. Ya msingi wapi we kichwa papai? Kwani umenilipia nauli mpaka nakuja hapa? Kwani siku ni hii moja tu, si ni kesho? Wewe endelea tu kukaa humu. Si una kiburi unajifanya mjuaji. Kwa hiyo yani hivyo hata kama dakika 2 zikiisha sijaongea kitu cha msingi, lakini ili mradi yale ya ndani nimeyatoa, kama simango nimeyatoa na ujumbe umefika.
Yaani mtu katoka huko alipo anakuja kuniambia mimi kichwa papai kweli? Yaani unatoka huko ulipo unakuja kuniambia mimi kichwa papai kweli Kimwaga?
Hiyo imekuchoma eh. Kama inauma vunja gereza njoo kunipige sasa. Maana si ndo mambo ambayo unayaweza wewe. Ila kufikiria kwamba mambo ya msingi kufanyia kazi unayoshauriwa ila tu yale ya kinga jinga tu ndo unayachota. Haya, vunja gereza uje unishenyente sasa.
Hem Kimwaga, sasa hivi usiniumize kichwa sawa? Jaribu kuchuja, kama akili yako ina uweusi uweke pembeni, uchizi wako huo na uwehu wako uweke pembeni. Jaribu sasa hivi kuongea vitu vya msingi sawa? Hebu niambie kilichokuleta hapa ni nini?
Yaani wewe hapo bado hujasema. Yaani kichwa chako hapo kinakuuma kwa sababu ya ujinga wako. Yaani upuuzi upuuzi mapuuza mapuuza yako ndio kufanya sasa hivi huko hapa na likiduku lako hilo. Ungekuwa unanisikiliza mwanzo hapo mama angeenda sawa. Lakini sasa hivi unalifanya oh, siweka uchizi wako. Sasa niweke uchizi wangu pembeni kwa chizi. Yaani ili niongee na wewe lazima niwe chizi. Chizi kwa chizi ndio tuelewane. Lakini nikiwa na akili timamu hapa mambo hayaendi.
Wewe mshenzi utanitoa mishipa bure wewe. Nani afande? Njoo nitolee nyumba hapa kabla sijapata kesi ya mauaji na kuvunja geti mimi. Hili kweli chizi hili. Ndo maana yake wewe unasusa susa na nuna nuna kama mwali kigogo hapa. We mtoto wa kiume unatakiwa unatiririka unatiririka. So tu oh unaanza kususa susa oh. Mwanaume una kipara kabisa na ndevu ndevu hizo za mchoro. Alafu unaanza kususa, unasusa nini sasa? Mi sio kama nimesusa, ila sema nyi mnanivuruga bwana na maneno ya shombo, maneno ambayo hataki kabisa mwanaume kuzungumza, asi nyinyi ndio mnazungumza afu na mna ndevu kabisa na huyo na masharubu hapo. Sasa na yeye mtoto wa kiume na kipara hicho kimekuwaka utafikiri jiwe. Sasa unayumbishaje na maneno ya shombo? Yaani unatakiwa unyooke. Haya, yani tusipoteze wakati maana toka umetuita tulikuwa tuna mambo yetu huko. Haya, hem tuambie. Ehe. Haya, yule mdada alikuwa anakupeleleza nini? Mnamuita sijui cha umbea nani sijui mpaka nimempotea jina. Kama nilivyosema mwanzo, alikuwa ananipeleleza kiasi kwamba yani mpaka nikagundua kabisa yule Amina itakuwa alikuwa ametumwa kwa sababu alikuwa anachokona chokonoa sana, nataka nijue nilikuwa wapi, alafu anakuwa anang'aniza sana. Yaani anataka kujua kabisa kwamba nini kinaendelea tofauti na mwanzo. Mwanzo nilikuwa nataka kujua tu umbea tu kwamba kimetokea hiki, lakini nilikuwa nataka ujue sehemu, nataka kujua kwamba nilikuwa na kina nani. Yaani alikuwa ananipeleleza hivi mpaka nikashtuka. Oh, see. Hii itakuwa ni mzee Kigwangala. Lakini japokuwa haitoshi kusema hivyo kwa sababu Amina anapelekaga umbea kwa watu wengi. Sasa kweli hivi mzee Kigwangala atakuwa kweli anamtumia Amina? Mbona kama anapata wasiwasi kwa sababu yule mzee alikuwa sawa, mazoea mazoea na nini kutishatisha, lakini kwa Amina inaweza kuwa ni vyepesi kumuingia Amina mpaka kumtumia awe kama shushu wake. Mimi nishachekecha akili yangu nikakwambia kwamba mzee Kigwangala anaogopeka sana, alikuwa ana mazoea zoea sana na mabinti na kina nani, lakini bado ukasema sijui oh yule mzee. Umeona sasa unavyojikosoa mwenyewe na kipara chako, wewe mtu mzima hovyo wewe. Wewe shika adabu yako, mtu mzima hovyo baba yako, sawa? Ungekuwa na wewe una akili usingeshenyendwa makofi na yule mzee Kigwangala, au usingekimbiza unakuja kujificha huku. Si unanielewa? Wewe ni mbumbumbu tena, bora hata sisi wewe ndo mbumbumbu wa mwisho na hicho kipara chako hicho. Hasa mzee wangu mwenye kipara mimi au Jumbe huyu? Au naamua kumsema Jumbe kupitia mimi sasa? Nini? Ina maana hiyo barabara yako kichwani huioni? Yaani utafikiri trekta lilipita halafu lami ikaisha ikatelekezwa mpaka mwakani. Kuona wewe unacheka unachekea kwa ndani, unakizuia kicheko kwa nje, si ndio? Cheka tu. Uendelea kucheka, tuhamie kwako, tuanze nacho kipara chako, tuanze kukusema na maneno yako, uanze kususa hapa. Hii jamani. Sasa mimi nimecheka saa ngapi? Huko kunitafuta maneno tu huko. Kucheka naruhusiwa. Sasa kwani ni uongo? Kayombe si ana kipara utafikiri barabara iliyotelekezwa. Kwani si hicho ni kipara, kwani hana kipara au?